Asante. Heri ya mwaka mpya kwanza kwa wote ambao mmeweza kufika hapa, lakini pia kwa mtazamaji ambaye anafuatilia moja kwa moja mkutano huu. Niwakaribishe kwenye mkutano wetu ambao tutakuwa na mambo mawili, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa Jumamosi. Nipo na kaimu CEO wa bodi ya ligi Ibrahim Mwayelwa ambaye yeye ndio ana mengi kuhusiana na mchezo wenyewe.
Kikubwa ambacho tumekuja kukizungumzia kama waandaaji na waendeshaji wa ligi kuu ya Tanzania ya Vodacom tukiwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kuhusiana na mchezo ambao unakwenda kutarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi tarehe 4 katika uwanja mkubwa wa Taifa, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, na Simba akiwa ndio mwenyeji wa mchezo huu. Na sisi kama bodi ya ligi, waendeshaji na wasimamiaji wa ligi kuu Tanzania ya Vodacom, kwa upande wa maandalizi, asilimia kubwa maandalizi yamekwisha kukamilika na bado vikao mbalimbali vinazidi kuendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo huu unafanyika kutokana na taratibu na kanuni za kufanya mchezo huu uweze kuchezwa. Kwa kuwa mchezo huu ni mchezo kama mingine ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania, lakini kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya timu hizi kubwa mbili Simba na Yanga wanapokuwa wanakutana, basi yapo maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike, kwa sababu ni watazamaji na washabiki wengi wanatamani sana kuona mchezo huu. Kwa hiyo bodi ya ligi imejiandaa kwa maana ya maandalizi yamekwisha kukamilika, kama ambavyo taarifa zimeshatoka kwa wale ambao ni waamuzi wa mchezo huu ambao watauchezesha katika siku hiyo ya Jumamosi. Kwa vyombo vya usalama bado tunaendelea kushirikiana navyo katika vikao mbalimbali ambavyo ni vya kikanuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unapatikana kwa ajili ya mechi hii na watazamaji wote kuja kuweza kuangalia na kufurahia mchezo huu mpaka utakapokuwa umemalizika kwa zile dakika 90 na kuweza kujua nani ambaye atatoka mshindi katika mchezo huo wa Simba pamoja na Yanga. Namna ya uingiaji wa uwanjani kama nilivyosema, vyombo vya usalama vimejiandaa na bado vinaendelea na vikao vyao ambavyo ni vya kikanuni. Utaratibu upo mzuri tu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watazamaji wa Tanzania kwa ujumla kwamba waje uwanjani kwa ajili ya kuweza kuangalia mchezo huu, na utaratibu uliopangwa ni mzuri kabisa wa kuweza kuingia uwanjani ambao hautakuwa na bugdha kwa watazamaji pamoja na washabiki ambao watajitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo huu ambao ni mkubwa wa Simba pamoja na Yanga Sports Club. Na kwa maana hiyo basi upo utaratibu ambao utaelekezwa kwa maana ya kwamba tiketi zimekwisha anza kuuzwa na muuzaji wa tiketi hizi za mchezo huu ni Selcom. Kwa hiyo tayari wameshaanza kuuza tiketi hizi. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama bodi ya ligi pamoja na shirikisho kama msimamizi wa mpira, basi watazamaji tunawaomba kwamba muweze kukata tiketi zenu mapema ili kuweza kuondoa usumbufu kwa siku ile ya tarehe 4 kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo viingilio vya mchezo huu ambao ni Simba na Yanga itakuwa ni VIP A ni shilingi 30,000, VIP B na C ni shilingi 20,000 pamoja na mzunguko itakuwa ni shilingi 7,000. Taratibu zote zimekwisha kukamilika kwa ajili ya mchezo huo wa tarehe 4 na mechi itaanza saa 11 jioni katika uwanja mkubwa wa Taifa. Kwa upande wa tiketi hizo ni kwamba katika vikao ambavyo vinaendelea vya maandalizi na bado vinaendelea, huyu mdau ambaye anafanya zoezi hilo kwa tiketi naye ni mmoja wa washiriki katika vikao hivi, na swala hilo ameambiwa na ametuahidi kwamba kwa kipindi hiki halitatokea swala hilo, na ndio maana tunawaomba wananchi pamoja na mashabiki waweze kuchukua tiketi zao mapema, na pia wale ambao wataonekana kwenye eneo lile la uwanja, kwa sababu tiketi ambazo zitauzwa pale pale zitakuwa zinauziwa uwanja ule mwingine wa Uhuru pale. Kwa hiyo eneo lile la uwanja hakutakuwa na sehemu yote watakuwa wanafanya mauzo. Kwa hiyo watakuwa wanauzia kule, na hilo wametuahidi kwamba kwa mwaka huu wataweza kutokea na tutalifuatilia katika ukaribu. Kuhusiana na swali la mwandishi pale kuhusiana na swala la usalama, kuhusiana na swala la kufungua milango kwa maana milango yote kutumika. Kama nilivyoeleza awali kwamba vile vikao bado vinaendelea vya maandalizi ya mchezo huu wa tarehe 4, na moja ya wadau katika vile vikao ni wizara kwa maana kwamba ndio ambao ni wamiliki wa uwanja huo.
Kwa hiyo hilo nalo tunalichukua kuendelea kulisisitiza ili kuweza kuwe na kufungua kwa milango ya wakati wa kuingia pamoja pia na kuweza kutoka. Lakini kwa hilo la kwanza ni kwamba utaratibu kwamba pale hapatakuwa na mtu yoyote anayeuza tiketi, kwa maana wale watu ambao ni wa Selcom watakuwa na eneo maalum na wameweka seva itakuwa katika uwanja ule mkubwa. Hata swala la float wametuhakikishia kwamba this time kutakuwa hakuna swala hilo, kwa hiyo tiketi zitakuwa zinapatikana vizuri, na pale itakuwa ni mtu anayekuja kwenye eneo la uwanja ni mtu mwenye tiketi peke yake.